Yaani kinachowafurahisha mashabiki wa Simba sio matokeo ya Azam, ni kwa sababu Yanga kafungwa.
Lakini kwenye jicho la VAR
Yaani katika vichwa la VAR ukiangalia kabisa kwenye matokeo ya Azam kwa Simba ana hasara. Shanisoma. Kwa hiyo kinachofurahisha mashabiki wengi wa Yanga, wanani wa Simba, ni kwa sababu Yanga kafungwa. Lakini kwenye mbio za nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, Simba tuna hasara. Yaani Azam jana angekuwa ameifunga timu tofauti na Yanga.
bwana, taarifa kwamba Al Hilal bwana wanaweza wakaja Tanzania kucheza Premier League.
Al Hilal
Al Hilal Omdurman wanahamia Tanzania kucheza Premier League.
wanahamia Tanzania. Premier League, yani maana NBC.
Makubaliano ya awali tayari yashafanyika.
NBC Al Hilal anakuja huko.
Ehe.
Bwana we, bwana we, bwana.
Tembea mtandaoni.
Ingia leo kaka, ndo unanihabarisha. Oa, hii habari ni njema. Kwa sababu utawala wa Simba ya
Mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na Mchome, shabiki maarufu wa klabu ya Simba. Hii ni S500 TV, unaweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Lakini pia kama kwenye YouTube pia unaweza kutufuatilia kama unatazama hivi sasa kupitia channel ya S500 TV. Lakini mimi ni Baraka Silvanus, mbele yangu ni Mchome Mapovu, shabiki maarufu wa klabu ya Simba Sports Club. Brother, mambo vipi?
bana, niko poa, nashukuru Mungu kwa niaba ya wengi. Tumelala, tumeamka salama.
Ameamka salama.
Tumeamka salama ingawa Fei jana kanipa kazi ngumu sana.
Kazi gani amekupa?
Fei jana kaumiza mioyo ya watu wangu wa karibu, kwa hiyo kanipa kazi sana ya kuwa soft, kuwaweka sawa na nini. Amenipa kazi ngumu sana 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 sana.
Pongezi ziende kwa Faisal Salum Feitoto Abdalla, fundi kutokea Zanzibar katika visiwa vya Karafuu.
Mimi simpi hongera wala nini, Fei kazingua jana. Unajua Fei ni nini? Fei wale watu ni familia. Wale watu ni watu wamekulea ndugu yangu.
Ana fadhila.
Mbona unakuwa huna shukurani? Unajua Yanga wamemtoa Singida kule. Ushaelewa? Hamna aliyekuwa anakujua. Hicho kipaji unachokiona leo unacho ndugu yangu ni Allah na Yanga kuking'arisha. Mungu amekupa, lakini Yanga wakaking'arisha, wakakionesha kwa watu.
Wakaenda wakipeleka duniani.
Kwa Fei, wewe ulikuwa kipenzi cha wanayanga, hukupaswa kuadhibu kiasi kile.
Lakini ameomba msamaha.
Msamaha gani wakati umewafunga? Sasa msamaha una faida gani? Yaani ule mpira angepiga nje, afa akatoka kaomba samahani, tungesema sawa, msamaha wake unatija. Umewafunga alafu unaomba samahani. Mambo gani tena hayo?
Hujapenda
Mimi sijapenda kwa sababu Fei bana jana umeonesha hauna shukurani. Yaani alichokionyesha Faisal Salum jana kinatufunza vitu vingi sana kwenye uhalisia wa maisha yetu.
kwamba
Unaweza unajua watu wenye tabia za Fei wako wengi mtaani. Yaani mtu anatoka akiwa hana kitu, brother nisaidie, brother nibebe, unajua hali yangu ngumu, na ukimsaidia akitoka anakuja na kuadhibu kwa sababu anajua udhaifu wako. Ushanisoma. Lakini Fei jana kwa upande wangu Faisal umezingua bana. Ni kweli umesaidia timu yako, umefanya ulichowajibu wako, lakini ulipaswa uangalie na utu. Jana ufikiria wa Tanzania milioni karibia 30 na wamehuzunika kwa ajili yako.
amehuzunika.
Hivyo zani ni dua ngapi mbaya wanakuombea? Na mwenzako Kibu Denis aliifunga Yanga akapotea. Kibu kaifunga Yanga akapotea. Sasa wewe unaenda na wewe kuifunga Yanga. Yanga ina watu, utakuja upotee mdogo wangu.
Yanga watampoteza.
Aso Yanga ina watu. Yaani kikweli jana Fei ameumiza mioyo ya wengi sana.
Muumia. Bwana Mchome, matokeo ya jana uliyategemea?
Hapana, sikuyategemea. Mimi nilitegemea na ule mchezo utaisha suluhu. Kwa sababu niliamini kwamba Yanga ana mchezo mgumu mbele yake na Azam ameipania mechi. Kwa hiyo nikasema kitendo cha Yanga kuwa na mchezo mgumu mbele, hii mechi ataicheza kwa level tu ya kawaida kama friend match. Lakini huwezi amini mwanangu, Azam amekamia. Azam ile mechi alikamia, unaona kabisa walikuwa wanaumiza umiza wachezaji wa Yanga. Wachezaji wao wakichezewa foul kidogo wanajilaza, yani hivyo. Yeah.
Kwa Young Africans wana kitu ambacho wamekionyesha mchezo wa jana. Kukosekana kwa Pacome kwa muda mwingi wa mchezo, kukosekana mtu kama Aucho imepelekea matokeo kama ya jana.
Ya inawezekana ni sosi, lakini pia Yanga walikuwa wana mentality nyingine. Yaani akili ya wachezaji wa Yanga ilikuwa pale. Unajua ukiangalia hata mashabiki wapenzi na mafans, nguvu kubwa wanaiweka kwenye mechi ya Mamelodi. Ina maana huu mchezo kwao ulikuwa ni mchezo kama wa kupasha misuli joto.
So haya matokeo waliyopata jana wamedeserve kuyapata kwa sababu ya maandalizi waliyofanya. Yaani mchezo hawakufanyia maandalizi makubwa. Maandalizi makubwa na nguvu kubwa waliweka kwenye mechi ya Mamelodi. Kwa hiyo mimi nadhani kilichotokea bado hakijawasitisha kwenye ubingwa kwa sababu wana timu nzuri, wanaweza kupata matokeo na timu zingine. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Azam wameondoka katika mchezo wa jana, na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga hawaamini kupata matokeo katika mchezo unaokuja dhidi ya Mamelodi Sundowns baada ya kiwango kile kumkosa Aucho na Pacome ambao wameondoka kutokana na majeraha.
Aucho namuona ashaanza kufanya mazoezi madogo madogo, na ukizingatia mchezo ni tarehe 30. Bado kuna kitambo hapa katikati, bado kuna siku 10 na. Kwa inawezekana labda nani Pacome amepata maumivu tu ya kawaida ambao ndani ya wiki siku 6 5 akarecover akawa yuko sawa. Kwa mimi naamini tusubirie taarifa za madaktari, watawajulisha wananchi hali ya wagonjwa wao.
Tokea kama watakosekana, nafikiri itakuwa pengo la namna gani?
Bado utakuwa ni mchezo mgumu na itakuwa ni pengo kubwa, kwa sababu wale wachezaji kwa Yanga ni wachezaji muhimu. Ni injini ya timu ile. Sasa huwezi kwenda kukorokochoa injini ukapunguza baadhi ya spare tukasema injini inaweza ika function vizuri. Haiwezekani. Pacome na Khalid Aucho kukosekana kwenye kikosi kwenye mechi dhidi ya Mamelodi itakuwa ni pengo kubwa. Kwa sababu unaona hata jana kiungo lilegalega. Sure Boy alikuwa hatimizi majukumu kama Aucho akiwa uwanjani. Kwa hiyo nadhani kwamba Khalid Aucho bado ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga.
Kwa mchezo muhimu sana kwa Yanga. Simba Sports Club jana ameondoka na furaha kweli kweli mashabiki, hasa ndugu yangu Mzaramu, mzee wa Saruti, Dr. Mo wameondoka na furaha na walikuwa hapo uwanjani pale.
Wanakwambia adui yako muombee njaa. Kwao ile imekuwa ni furaha, lakini kwa upande ambao tunawaangalia mpira katika jicho la kiVAR tunaona ile ni hasara kubwa Azam kushinda.
VAR.
Kwa sababu gani? Kama Yanga akikaza akiwa bingwa, ina maana ugumu tutakuwa nao sisi kugombania nafasi ya pili na Azam.
Kwenye jicho la VAR sasa MCHOME.
Kwa sababu Azam bado tuna mechi naye nyingine moja. Na mechi itapigwa kwa Mkapa na quality ya Azam kama ulivyoiona. Kwa yale matokeo kama Azam akikaza akaja na sisi akatuadhibu, kuna uwezekano mkubwa sana Azam akawa anapigania nafasi ya pili. Kwa hiyo mimi nadhani yale matokeo kwetu at the same time kama Yanga ataendelea kuharibu ana faida, ila Yanga akikaza kwetu ana hasara.
Simba wamefurahi, kwa hiyo unaona kama vile kufurahi bado sio solution. Itakiwa mechi ile Simba muiombee sare.
Tungeombea sare kidogo ingekuwa ina faida kwetu, lakini kumwombea Azam ashinde kwenye mbio za nafasi ya pili, kwa sababu kama Yanga akikaza akiwa wa kwanza, ina maana Azam tutakuwa tunafukuzana naye point. Ushanisoma. Kwa kama Azam tutaendelea kufukuzana naye point, ina maana tutakuwa tuna wakati mgumu sana mbele ya Azam. Kama Azam ataendelea kukaza na yeye anaweza akatubandua nafasi ya pili. Akitutoa nafasi ya pili, ina maana sisi kwetu hali itazidi kuwa mbaya.
Kwa matokeo mabaya kwa upande wa Simba.
Kuna watu ambao hawajui mpira wameshangilia nini kwa sababu labda ni Yanga akafungwa. Lakini kama Azam angemfunga timu nyingine, mashabiki wa Simba wangeumia. Yaani kinachowafurahisha mashabiki wa Simba sio matokeo ya Azam, ni kwa sababu Yanga kafungwa.
Lakini kwenye jicho la VAR
Yaani katika vichwa la kiVAR ukiangalia kabisa kwenye matokeo ya Azam kwa Simba ana hasara. Shanisoma. Kwa hiyo kinachofurahisha mashabiki wengi wa Yanga, wanani wa Simba, ni kwa sababu Yanga kafungwa. Lakini kwenye mbio za nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, Simba tuna hasara. Yaani Azam jana angekuwa ameifunga timu tofauti na Yanga, mashabiki wa Simba tungeumia. Ila kwa kuwa ametulipia kisasi ndio maana tunashangilia.
namna
Lakini katika jicho la kiVAR haya matokeo yana negative sana kwa upande wetu.
bwana, Simba alipata matokeo magumu sana pale Mwanza dhidi ya Azam. Mwishoni Clatous Chota Chama anaamua game. Mechi ya jana unaona Young Africans ambaye alikuwa akitawala mchezo, ama kwa maana akitawala mechi za ligi na Azam, naye akashindwa kuondoka na ushindi. Watu wanasema kwamba pale Azam kuna Usimba na Uyanga. Unaamini hilo?
Mimi sina imani na tetesi. Mimi sio muumini sana wa tetesi, ndugu yangu Baraka. Mimi ni muumini sana ya kitu kipo live, kikitoka live, kimetoka live. Kuna tetesi shawahi kutokaga Simba kwamba viongozi ndio wanapanga kikosi. Nelson Oko aliwahi kuongeza kauli. Hizo ni tetesi. Hizo tetesi zingine zimetoa na Prince Dube. Unajua mtu akitaka kuondoka kwako anakutafutia visingizio na sababu zisizokuwa za msingi. Zile alizoongea Dube ni sababu tu kwa upande wake ili anakoenda aminike naonekana yuko sahihi, sio kwamba kasaliti chama. Kwa hiyo by the way ni maneno ya kawaida. Azam ana kikosi. Azam ana watu. Ukimwangalia Sila, ukimwangalia Feitoto, ukija ukimwangalia huyu nani huyu Je, ukimwangalia Sopu ni wachezaji wazuri, Yaya zaidi, ni wachezaji wazuri ambao wakiwa kwenye timu wanaonesha kitu walichonacho.
Haya zaidi.
Kwa mimi nadhani kupitia Kipre Junior, Faisal Salum Feitoto, Jebles Sila wana uwezo wa kutuadhibu hata sisi. Anayecheka wa mwisho ndo anayecheka sana. Tushangilie leo Yanga kufungwa, hata sisi Simba, Azam bado tunaye.
No Prince Dube, no problem.
No Prince Dube, no problem. Azam amesajili, ile ni timu taji. Azam ana watu, Azam ana kikosi. Jamani sikilizeni, msije mkaamini kwamba eti kwamba timu yenye haki ya kufungwa ni hizi zingine kasoro Simba na Yanga. Hapana. Timu zote ukiingia kwenye mfumo unapasuka. Tumeona juzi jana Liverpool kapasuka kwa kibonde kabisa Manchester United. Yaani maiti imeng'ang'ania mwoshaji. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kama Liverpool kapigwa na Man U na yuko kwenye mbio za ubingwa, why not Yanga? Why not Simba? Kwa hiyo yoyote atakayeingia kwenye mfumo anapigwa, akiamka vibaya kazini, kwa nini usiadhibiwe? Unaadhibiwa tu vizuri, yeah.
Prince Dube jana aliona, alikuwa hapo uwanjani pale, ameona the way Azam walivyokuwa na mkanda Young Africans.
Prince Dube nishasema ni mchezaji ambaye anahitaji mafanikio. Mafanikio ya Azam ni kuifunga Yanga na Simba basi. Lakini uwezekano wa Azam kuchukua kikombe ni mdogo.
Uwezekano wa Azam?
Kuchukua kikombe ni mdogo kutokana na pointi walizoachwa. Wameachwa pointi nyingi sana na Yanga. Yaani mpaka sasa sio pointi 8 na bado wana michezo Yanga mkononi. Kwa hiyo ina maana uwezekano wa kumfikia Yanga ni mdogo. Kwa hiyo mafanikio ya Azam ndo hayo, hiyo ndo furaha yao. Kwa hiyo jana wametimiza ndoto yao kwa mara nyingine. Ndoto yao ni kumfunga Yanga na Simba.
Unamuona Yanga mbele ya Mamelodi akitoboa?
Utakuwa ni mchezo mgumu sana, utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Yanga ana majeraha. Lakini kama Yanga akiwa yuko fit, wachezaji wake wote wamerudi, utakuwa ni mchezo kidogo unakaa hueni kwa aina ya quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Mamelodi wanaweza wakatunishiana misuli.
Unaamini kwamba Mamelodi atakuwa ni challenge sahihi kwa Young Africans ama itakuwa ni mechi ambayo ni mchekea kwa upande wa Mamelodi?
Itakuwa ni yaani hadi Kafu wanapanga watu wanaoendana. Ina maana Mamelodi amepata mpinzani wake sahihi na mtu ambaye ana uwezo wa kumchallenge sahihi.
Ndugu yako Ahmed Ally amefurahi sana jana.
Lazima akafurahi, lakini kwenye mitandao ya kijamii moyoni nadhani atakuwa na maumivu. Nishakwambia hivi, yeyote ambaye anaitakia kheri Simba hawezi kutamani Azam ashinde.
Ah, Mchome.
Nishakwambia kilichowafurahisha ni Yanga kufungwa kwa sababu Azam atukimbiza sisi.
Kimahesabu
Kihesabu Azam atufukuzia. Kwa hiyo aliyefurahia kafurahia Yanga kufungwa, sio Azam kushinda.
ulisikia interview ya Ali Kamwe?
Nimeisikia
Umemsikia, umemwelewa nini jana baada ya mchezo?
amesema wanaofurahia ni wangapi? Yaani ukiangalia uhalisia wanaojua mpira wengi wamefurahi Yanga kufungwa tu. Lakini kwenye mbio za ubingwa ushindi wa Azam una hasara. Sema watu hawanielewi. Ila end of the day nitawaambia niliwaambia ushindi wa Azam na Yanga una hasara kwetu wana Simba.
Bwana, ligi inapamba moto.
Ligi inachemka.
Umesikia bwana taarifa kwamba Al Hilal bwana wanaweza wakaja Tanzania kucheza Premier League.
Al Hilal
Al Hilal Omdurman wanahamia Tanzania kucheza Premier League.
wanahamia Tanzania. Premier League, yani maana NBC.
Makubaliano ya awali tayari yashafanyika.
NBC Al Hilal anakuja huko. Bwana we, bwana we, bwana.
Tembea mtandaoni.
Ingia leo kaka, ndo unanihabarisha. Oh, hii habari ni njema. Kwa sababu utawala wa Simba, Yanga, Azam unakuja kuletewa changamoto nyingine. Al Hilal ni timu yenye watu, timu yenye pesa. Kwa hiyo akileta hapa Bongo, mimi nadhani akicheza Al Hilal na Yanga, mashabiki wa Simba watakuwa Al Hilal. Akicheza Al Hilal na Simba, mashabiki wa Yanga watakuwa Al Hilal. Kwa hiyo Al Hilal atakuwa na washabiki wengi sana.
Wasudani wapo humu.
Ndio nimekwambiaje, akicheza Al Hilal na Simba, Al Hilal atapata mashabiki wa Yanga. Akicheza Yanga na Al Hilal, Al Hilal atapata mashabiki wa Simba. Kwa Al Hilal bana atakuwa yupo kati kwa kati, washabiki anao, aje na timu tu.
Unaonaje kwa quality yao? Nafikiri wanakuja kuchallenge hapa kuja kuchukua ubingwa.
Kuchukua ubingwa uongo, lakini challenge itakuwepo.
Chome.
Ubingwa uongo, wana quality hiyo. Hii ligi
Alikuja hapa na Yanga, Yanga kapata shida kumtoa.
ligi ina vitu vingi ndugu yangu. Sio quality peke yake, ana uwezo wa kufuga majini. Hii ligi lazima uwe mshirikina. Kwa hiyo mwanangu, sio rahisi kuja kutamba huku. Huku kuna watu. Ukienda kwenye kiwanja cha Coast unashangaa miguu yote mizito. Wachezaji wamefungwa hawaelewi.
Kenda mkoani.
Akienda mkoani huko. Kwa pointi za dana za kafurukuta, lakini akienda kule kazi anayo.
Pointi za daa za kaokota.
Al Hilal Omdurman kama Ligi ya Bongo ajipange.
Ajipange. Kuna kiwanja kinaitwa Nelson Mandela.
Hatari iko Lareki. Kuna manungu huko hapa juu.
Manungu Turiani.
Hatari sana.
Jamaa nanili msemaji wa Mtibwa anakwambia kati kati ya mashamba ya miwa.
Mtuombe, mtuombe, mtuombe. Kuna manungu, yani sikiza kwambie. Al Hilal ataleta tu changamoto kwa hizi vilabu vikubwa, lakini uwezekano wa Al Hilal kuchukua ubingwa Bongo haupo.
Haupo.
Yaani mpira wa Bongo una fitina nyingi, haziwezi yule Mwarabu.
E bwana Mchome Mapovu. E bwana waambie mashabiki wa Simba ambao wanakutazama hivi sasa.
Jamani, jana nilipata kadhia kidogo, kuna mashabiki walijaribu kuniletea fujo. Jamani, mkinikuta kwenye starehe zangu naombeni mniache.
Kwenye mechi ya Yanga ulienda.
Nienda kwenye mechi ya Yanga, zile ni burudani zangu nilizochagua. Kuna mashabiki walijaribu kutafuta kiki, kuna mashabiki walijaribu kutafuta kujulikana.
Unamaanisha kwamba walikupiga ama walikuvaa kwa maneno?
Hawakunipiga, hawana. Walinivaa kwa maneno wakajaribu kuletea fujo. Niwaambie tu kitu kimoja jamani. Kila mmoja na njia zake. Yaani mimi nimejitafuta, nimejipata kwa staili yangu. Tusipangiane. Natoa onyo. Jamani, mimi siwezi kumhukumu mtu ambaye sijamuonya. Nawajua na nyie mnajua nawajua. Kapula magoli.
Ndio.
Kapula magoli, sitaki kutoa kiki. Endeleeni na mnachokifanya, afu kitakachotokea familia yenu ndio itakuja kujuta.
Mchome kama unawatisha hivi.
Mimi siwatishi kwa sababu jana wameletea fujo. Wanaambia njoo kwenye mechi ya mimi mechi ya Simba nakuja sasa. Tena nilikuwa sina ratiba ya kwenda. Nilikuwa sina ratiba.
Umeamua unaenda kwenye mechi za Simba.
Sasa naenda. Na sivai maski, sivai barakoa, sivai chochote, nakuwa nipo live. Niwaone mtu mwenye uwezo wa kuja kunigusa mimi uwanjani.
E bwana Mchome Mapovu, shabiki mwandamizi wa klabu ya Simba. Bwana shukrani sana bro.
Poa poa.
Wewe.